Bwana Yesu asifiwe. Hotuba ya Askofu Emmanuel Bwata, askofu wa nne wa Kanisa Anglikana, katika ibada ya kuwekwa kitini kwangu siku ya Bwana ya tarehe 30 mwezi Januari 2022. Mheshimiwa mgeni wetu maalum Dr. Philip Isidore Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mama Mboni Mpaye. Dr. Maimbo William Mndolwa, Baba Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, maafisa wote wa Kanisa Anglikana Tanzania, washamu mababa maaskofu wa Kanisa Anglikana Tanzania mliopo madarakani na wale ambao mmeshastaafu pamoja na wake zenu, baba maaskofu kutoka Burundi na viongozi wote wa madhehebu mbalimbali ya dini, waheshimiwa mawaziri na wabunge mliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Afande Tobias Andengenye, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi watendaji wa halmashauri mbalimbali, viongozi mbalimbali wa serikali na vyama vya siasa, and our friends from the UK and Germany, makasisi na mashemasi wote, mama Shangwe na watoto wetu, wazazi wetu, ndugu, jamaa na marafiki zetu, waumini wote wa Diocese ya Western Tanganyika na Kanisa Anglikana Tanzania kwa ujumla, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Imana ishimwe. Heri ya mwaka mpya 2022. Shukrani. Mheshimiwa mgeni wetu maalum Dr. Philip Isidore Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mama Mboni Mpaye, na watu wote mliopo hapa leo na wale wanaofuatilia ibada hii kwa njia mbalimbali. Nianze kwa kumshukuru Mungu sana kwa nguvu na uweza wake uliotufanya leo hii kuwepo hapa katika nyumba hii na madhabahu yake takatifu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kabla sijaenda mbali katika hotuba yangu hii, kwa niaba ya Wakristo wote wa dayosisi hii na kwa niaba ya Kanisa Anglikana Tanzania, nikushukuru sana kwa kuja hapa ukiwa umeacha majukumu yako mengine mengi tu ya kiserikali na kitaifa, hata kukubali kuja kuwa mgeni maalum katika tukio hili kubwa. Mwaka jana niliona pia ulifika kule Diocese ya Victoria Nyanza Mwanza wakati wa kuwekwa wakfu kwa kaka yangu katika Kristo Baba Askofu Zefania Ntunza, na wakati ule sikuwa kama nilivyo leo, yani askofu. Niliona kutoka ndani ya moyo wako upendo wako wa dhati kabisa kwa kanisa la Mungu. Sisi tunaendelea kukuombea na hakika Mungu aendelee kukutunza na kukujalia hekima ya ajabu katika mambo yote. Nikukaribishe hapa Kasulu, ingawa ni eneo la mkoa wa jimbo lako la uchaguzi, lakini kwa leo umekuja kwetu hapa Anglikana, nasi kama wenyeji wako, kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu, maaskofu na waumini wote wa kanisa hili, tunasema asante sana na karibu sana nyumbani. Wale waliotoka Uingereza wanasema tulashashechane imuhira. Mwashamu Makamu wa Rais, kabla sijaendelea na hotuba yangu, naomba nichukue nafasi hii kuleta salamu za pole kufuatia kifo cha askofu wa pili wa Dr. Gerard Elias Mpango kilichotokea tarehe 19 mwezi wa kwanza 2022, siku chache sana kabla ya tukio hili la kusimikwa kwangu. Salamu hizi za pole zifike kwa mjane mama yetu Mama Rozi, Mchungaji Rozi, Jese na Bwiza, kwako wewe binafsi, Kwa familia yote ya kina Mpango, kwa Baba Askofu mstaafu sasa Sadoki Makaya, kwa wachungaji na waumini wote wa DWT. Siku chache kabla ya kifo chake niliongea naye kwenye simu nikimtakia afya njema, na yeye aliniambia kwamba amepona na anaanza kujiandaa kurudi Kasulu na nyumbani, maana hataki kuikosa siku ya kusimikwa kwangu. Leo hatunaye kimwili, lakini kiroho tupo naye katika ibada hii na nina imani anafurahi pamoja nasi. Naomba Mungu atufariji wote katika msiba huu wa baba yetu. Amina. Naomba sasa nichukue nafasi hii pia kukupongeza kwa kuteuliwa kwako kuwa makamu wa rais wa Tanzania. Hongera sana. Najua wewe ni kiongozi wa Tanzania nzima, lakini kwetu sisi wana Kigoma tunajisikia heshima sana kwa kuteuliwa kwako katika nafasi hiyo. Tunamshukuru sana rais wetu kwa kuiona Kigoma hata kukuteua. Tufikishie salamu zetu za shukurani kwa Mheshimiwa Rais. Aidha, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakushukuru wewe binafsi kwa zawadi ya Christmas ya shilingi milioni 5 ulioitoa kwa ajili ya kituo cha watoto yatima kilichopo Matiazo kinachoongozwa na Diocese ya Western Tanganyika. Ishie shukurani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kumaliza mgogoro wa ardhi uliodumu zaidi ya miaka 15 kati ya dayosisi yetu na kijiji cha Bugaga. Mgogoro ule umeisha na shughuli za kimaendeleo zinazofanywa na dayosisi zinaendelea. Ndugu zangu, Baba Askofu Mkuu Maimbo Mndolwa, mababa maaskofu, katibu mkuu, msajili, viongozi wa serikali na vyama vya siasa, wakuu wa taasisi mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania, wageni waalikwa wote, najua ni upendo tu wenu ndio uliowafanya muweze kufika hapa Kasulu kutoka maeneo mbalimbali, mkiwa mmeacha majukumu yenu mengine na kuona ni vyema mkaja kushiriki nasi katika ibada hii ya leo. Kwa niaba yangu na familia yangu, hususani mke wangu na watoto wetu, nitoe shukurani zetu za dhati kwa tendo jema mlilotuonyesha. Asanteni sana. Kipekee kabisa niwashukuru sana Wakristo wenzangu wa Diocese ya Western Tanganyika ambao siku ya tarehe 2 mwezi Disemba 2021 kupitia sinodi maalum ya Diocese, mkiongozwa na Roho Mtakatifu, mkiona inafaa machoni penu na machoni pa Mungu niweze kuongoza kwa awamu ya 4 ya uongozi wa diocese hii. Napenda kumshukuru mtangulizi wangu Baba Askofu Sadoki Makaya kwa kusimamia vema mambo ya diocese hii na hata leo tunaweza kukaa kwa amani mahali hapa. Hapa pia niwashukuru mababa maaskofu waliotangulia mbinguni, Dr. Gerard Mpango na Musa Kahurananga. Marehemu Askofu Mpango alikuwa ni askofu wa pili wa Diocese ya Western Tanganyika ambaye alimfuata marehemu Musa Kahurananga. Askofu Mpango ndiye aliyenisomesha na kuniwekea mikono ya ushemasi na ukasisi. Mungu aendelee kuwapumzisha baba zetu hawa huku wakiendelea kufurahia matunda ya kazi zao huko mbinguni kwa Baba. Ndugu zangu, nimekuwa nanyi katika huduma ndani ya dayosisi hii tokea tarehe 16 Julai mwaka 2000 ambapo nilipata ushemasi na baadaye tarehe 10 mwezi Aprili mwaka 2001 daraja la ukasisi hapa hapa Kanisa Kuu. Nimekuwa pia mkuu wa chuo chetu cha Lake Tanganyika Theological College katika awamu mbalimbali na baadaye pia nimekuwa katibu mtendaji wa dayosisi yetu, na sasa katika awamu hii ya mwisho mpaka ninapochaguliwa nilikuwa tena mkuu wa chuo chetu hapo. Katika vipindi hivyo vyote nimeona mkono wa Mungu ukifanya mambo makubwa kwangu binafsi na hata kwa wale ambao tumefanya kazi pamoja. Kwa haya ninayoyashuhudia leo, natambua Na kuona kabisa ya kuwa kupitia msingi uliowekwa na watangulizi wangu katika dayosisi hii, nami leo nimeitwa kuongoza dayosisi hii, jambo ambalo sikulitarajia. Niseme tu kuwa Mungu ni mkuu sana na ni neema yake tu. Paulo alivyosema kwa Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 5, anasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwa baba zetu waliotutangulia na hata kwetu Wakristo wenzangu pia ataimaliza kazi hiyo njema siku ya Kristo Yesu mwenyewe. Haleluya kwa Bwana, sifa na utukufu ni kwake yeye milele na milele daima. Nimeona nguvu na fahari kubwa sana niwaonapo ninyi ndugu zangu siku ya leo mkiwa nami mahali hapa nyumbani pa Mungu. Mnanitia moyo na kuniambia mioyoni mwenu kuwa katika nyakati zote kwa taabu na furaha tutakwenda pamoja na tutamtumikia Mungu kwa ajili ya utukufu wa kazi yake ndani ya dayosisi yetu. Tuzidi kuombeana, tuongeze bidii ya kumtumikia Mungu bila kuwa na hofu yoyote, kwani yeye aliyeanzisha kazi hii ndani yetu ataimaliza yeye mwenyewe. Dayosisi ya Western Tanganyika ilianzishwa tarehe 24 Julai 1966 na askofu wa kwanza akiwa marehemu Musa Kahurananga. Askofu Kahurananga alistaafu mwaka 1983. Baada ya kustaafu kwake, marehemu Askofu Dr. Gerard Mpango alichaguliwa kuwa askofu wa pili na aliongoza na kutawala DWT hadi alipoacha madaraka mwaka 2010. Baada ya Askofu Mpango alichaguliwa Askofu Sadoki Makaya mwaka 2010 ambaye ni askofu wa tatu wa dayosisi hii. Katika vipindi vya utawala na uongozi wa maaskofu hao watatu, yaani Kahurananga, Mpango na Makaya, dayosisi hii imepiga hatua kubwa kiuinjilisti, kimaendeleo, kiuchumi na kihuduma za kijamii. Ni wakati wa utawala wa mababa hawa, dayosisi tatu zimezaliwa kutoka DWT, yaani Tabora, Lake Rukwa na Kibondo. Askofu Musa Kahurananga na Askofu Gerard Mpango walishaitwa mbinguni, lakini kazi zao bado zinaonekana ndani ya DWT na jimbo kwa ujumla. Tunamwombea Askofu Makaya na Mama Edita pamoja na Mama Rozi kwamba Mungu azidi kuwatunza, kwani hekima na mashauri yao bado yanahitajika kwa wana DWT. Sisi Emmanuel tukiwa kiongozi wa uaskofu huu wa awamu ya 4, kwa neema ya Mungu tunapenda kuahidi kuwa tutaendelea kuyaenzi mambo yote yaliyo mema na yenye nia njema kwa ujenzi wa mwili wa Kristo katika dayosisi hii yaliyofanywa na watangulizi wetu. Tutaendeleza mipango yote iliyoazimiwa kwa nia njema kuwezesha kuleta maendeleo ya mwili na roho kwa dayosisi hii. Kazi na huduma. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1966 hadi leo, Dayosisi ya Western Tanganyika imefanya kazi kubwa za uinjilisti na utume. Sambamba na kuhubiri Injili, dayosisi hii inahudumia jamii pia. Tunazo huduma mbalimbali za kijamii kama vituo vya afya vya Shunga, Matiazo na Mubanga. Kituo cha afya cha Shunga kipo katika hatua za mwisho za kupandishwa hadhi kuwa hospitali kamili. Tunashukuru sana halmashauri ya wilaya Kasulu kwa ushirikiano mkubwa wanaotupatia katika mchakato huu. Pia tunatoa elimu kupitia sekondari za Archbishop Kahurananga, Bishop Makaya Secondary School na shule ya awali ya msingi ya Kiingereza iitwayo St. Andrew Academy. Shule hii ya Kiingereza imeanza kwenye majengo ya kanisa, lakini shule inaendelea vizuri sana. Tunakusudia kuijenga shule hii kwenye eneo rasmi ili kukidhi mahitaji yote ya kishule. Aidha, dayosisi ilianza ujenzi wa chuo cha ualimu huko Kaseke na tunaendelea na mpango huo. Pia tunavyo vituo vya huduma za mtoto, yani Compassion, kwenye makanisa kadha wa kadha. Tena tuna kituo cha kulelea watoto yatima cha Bethel Orphanage huko Matiazo. Aidha, tunayo senta ya mafunzo ya VETI kwenye chuo chetu cha uchungaji, na hivi karibuni tumeanza ujenzi wa chuo cha kilimo cha biashara maarufu kama Agropreneur hapo Bugaga Kwa kudhaminiwa au kufadhiliwa na serikali ya Ujerumani. Huu ni ushahidi tosha kwamba kanisa linasaidiana na serikali kuhudumia Watanzania kimwili na kiroho. Hali ya mkoa wa Kigoma kimaendeleo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, watu wa mkoa wa Kigoma ni wapenda maendeleo sana. Ni watu wanaojituma, wanapenda kazi, wanajitahidi sana kuboresha makazi na nyumba zao za kuishi. Ni wakarimu mno. Tunashukuru sana serikali kwa kuendelea kufungua au kuangalia mkoa wa Kigoma na kufungua ili huduma mbalimbali zipatikane kwa urahisi zaidi. Mkoa wa Kigoma pia umeimarika sana katika mambo ya kiusalama. Kwa mfano, miaka ya nyuma ilikuwa si rahisi sana kuwa na uhakika hasa katika safari za kufika nje na ndani ya mkoa. Wakati ule tulisafiri kwenye mabasi tukisindikizwa na polisi. Siku hizi tunasafiri kwa amani kabisa. Changamoto ya usalama ni eneo la Mgombe kwenda Kagera Nganda. Njia ile si salama kabisa kabisa. Tunaomba serikali kutupia macho kwenye eneo lile. Ila sisi kama kanisa tutaendelea kuwaombea. Pongezi kwa serikali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba yangu na kwa niaba ya waumini wa dayosisi hii na wanakigoma kwa ujumla kuipongeza serikali kwa mambo mengi ambayo yanaifanya ili kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Yako mengi, lakini naomba nigusie yafuatayo. Kwanza, kusimamia na kuhakikisha amani, umoja na utulivu na mshikamano vinaendelea nchini. Amani yetu ni moja kati ya tunu kubwa ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia. Lakini tusisahau kuwa amani hii ilisimamiwa na waasisi wetu Mwalimu Nyerere na Sheikh Karume. Kutunza amani si tu kunawafanya watu wa Tanzania waishi bila mahangaiko, lakini zaidi sana ni kumheshimu Mungu. Maandiko matakatifu yanatuambia Mungu ni wa amani na sio wa machafuko. Mungu hapendi machafuko, na sisi tuchukie machafuko, tutunze amani ya Tanzania. Pili, elimu. Tunashuhudia juhudi kubwa za serikali ya awamu ya sita katika kuendeleza elimu nchini toka msingi hadi vyuo vikuu. Hongera kwa kutumia mkopo wa COVID-19 kuboresha miundombinu ya shule zetu na hasa madarasa. Aidha, tunazo taarifa kwamba serikali imeongeza idadi ya wanafunzi wa vyuo vikuu wanaopokea mikopo. Hii ni hatua nzuri kufikia katika kuongeza wasomi wa elimu ya juu. Hata hivyo, tunaomba serikali iangalie suala hili la mikopo, kwani kuna taarifa kwamba wakati idadi ya wanafunzi wanaopewa mikopo imeongezeka, viwango vya mikopo vimeshushwa. Kama ni kweli ama sio kweli, lakini minong'ono hiyo ipo. Pia tunaomba mikopo ya elimu ya juu isibague wanafunzi kwa kigezo cha shule aliyosomea mwanafunzi. Ikiwa mwanafunzi alisoma shule za serikali au shule za binafsi, huyo ni Mtanzania, akiwa na vigezo basi apatiwe mkopo. Tatu, tunaipongeza serikali kwa kuvitaka vyombo vya dola hasa polisi kujenga urafiki na raia. Kwa miaka mingi Watanzania wamewaona ndugu zetu polisi kama watu wabaya wasio na huruma na hata kujijengea uadui nao. Ndiyo maana kuna misemo, kwa mfano kama utasikia watu wanasema, unauliza makofi polisi. Yaani polisi ni sehemu za kupigwa pigwa vile ama za kuonewa. Kwa hiyo tunaomba sana kwamba vyombo vyetu vya dola na hasa polisi wajenge mahusiano mema na Watanzania. Na Watanzania wanapenda mashirikiano mema na vyombo hivi. Nne, tunaipongeza serikali kwa jitihada za kupambana na wimbi la ugonjwa wa corona au COVID-19. Janga hili ni hangaishi kwa dunia nzima. Serikali ya awamu ya sita imeamua kuonyesha mahangaiko yake katika kupambana na corona. Kanisa tunaungana nanyi katika kuwahimiza watu kuchukua hatua stahiki za kujikinga na corona. Kama serikali mlivyosema kuwa suala la kuchanja libaki kuwa hiari, tunaunga mkono jambo hilo. Kwa wale wanaohitaji kuchanjwa waende, na wale ambao wanaona hapana asiwaendelee kujikinga kulingana na mashauri ya wataalamu wetu. Lakini tuwaombe wataalamu wetu waendelee kutoa elimu juu ya corona. Sisi tunaamini ipo siku Mwenyezi Mungu atatuondolea jambo hili.
Pia tunapongeza serikali kwa kuadhimisha miaka 60 ya uhuru na mambo mengi yamefanywa katika kipindi hicho. Tunaomba yaendelee mengi zaidi, na hasa tukimwombea afya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Malengo ya dayosisi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama nilivyogusia hapo awali kuwa kazi za kanisa Anglikana ni kuhubiri Injili ya Yesu Kristo ili watu waishi maisha ya kumpendeza Mungu na kuachana na maisha yasiyofaa na hasa yaliyotawaliwa na dhambi. Huu ni wajibu mkubwa na ndio wito wa kwanza wa kanisa, watumishi na waumini wote. Pili, kanisa linafanya huduma mbalimbali za kijamii. Ni ukweli usiopingika kwamba kanisa Anglikana tangu kuanzishwa kwake hapa nchini limejikita katika huduma za kijamii vile vile. Na ushahidi ni kwamba hata Baba Askofu Mkuu alipokuwa anamkaribisha Mheshimiwa Rais mwaka jana kwenye kuadhimisha miaka kadhaa ya jimbo letu, alimueleza mambo mbalimbali ambayo kanisa Anglikana linafanya. Lakini Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, ili malengo ya dayosisi hii yaweze kufikiwa katika mambo haya ya huduma za jamii na maendeleo, naomba kutoa kwa serikali kupitia kwako maombi yafuatayo. Kwanza, tunaomba ushirikiano wa karibu na serikali na taasisi zake. Pili, baada ya uhuru, serikali ya awamu ya kwanza ilichukua shule za kanisa la Anglikana katika mkoa wa Kigoma. Miongoni mwa shule hizo ni Kigoma Secondary School iliyoitwa wakati huo iliitwa Livingstone College na shule ya msingi ya Murubona. Ninaleta ombi kwako kuangalia uwezekano wa kuturejeshea shule hizo au mojawapo. Naamini tukirudishiwa shule hizo tunatazamia kuzitumia kwa huduma za elimu. Pia jambo hili likifanyika litafuta machozi ya Waanglikana wa dayosisi hii. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kipindi hichi tunaamini serikali sasa inao uwezo mkubwa wa kujenga shule zake na tunaona yakifanyika hayo. Tatu, tunaomba serikali yako kuangalia utaratibu wa utoaji vibali kwa wamishonari toka nje ya nchi wanaokuja kufanya kazi mbalimbali za huduma kwenye dayosisi. Kuna ucheleweshaji mwingi wa vibali, lakini pia gharama za vibali vyao ni kubwa mno. Wengi wa wamishonari hawa wanajitolea tu, lakini mchango wao ni mkubwa kwa kanisa, jamii na taifa kwa ujumla. Nne, tunaiomba serikali itusaidie kupunguza gharama za vifaa vya ujenzi na pembejeo za kilimo. Sisi tulioko huku mbali na viwanda tunanunua bidhaa hizi kwa bei kubwa mno. Labda ningeshauri pengine serikali ingeweza kufungua ghala lake labda Kigoma au Kasulu, halafu watu wanunue bidhaa kwa bei ile ile ya viwandani au hata kwa ongezeko dogo tu, angalau pengine ingeweza kutusaidia. Tano, dayosisi yetu tunalo eneo ambalo lina ekari 50, Mheshimiwa Makamu wa Rais, na tunatazamia hapo tupande michikichi hii ya kisasa. Tunaleta ombi la kusaidiwa miche ili tuweze kupanda katika eneo hili. Wito kwa wana DWT. Kwenu ndugu zangu wachungaji, waumini na wana Kigoma kwa ujumla, najua Mungu amenichagua kuwa askofu wenu na kiongozi wa kanisa lake kupitia ninyi. Naomba sasa tushikamane kuhubiri Injili ya Yesu Kristo aliye hai na kufanya kazi kwa maendeleo ya dayosisi yetu na kwa mkoa wetu kwa ujumla. Mimi nawategemea sana ninyi katika kuleta maendeleo ya dayosisi yetu, kwa kuwa mababu maaskofu waliotangulia wametuachia dayosisi kubwa na imara tena yenye amani na utulivu. Tuanzie hapo walipotuachia wao. Kwako Baba Askofu mstaafu Sadok Yakobo Makaya, Mungu amekutumia wewe na watangulizi niliowataja tayari na mama yetu Edita kuongoza DWT kwa mafanikio makubwa sana. Basi mimi niwaombe sana, nikuombe sana Baba Askofu, katika jambo hili wewe uwe tayari kutusaidia mawazo tutakapokuwa tunataka Kupokea mawazo au hekima zako na mashauri namna gani tutembee katika Dayosisi ya Western Tanganyika. Naziomba pia idara, taasisi na makundi mbalimbali yaliyomo ndani ya dayosisi yetu kuweka mpango na malengo ya uinjilisti na maendeleo. Hakuna sababu ya idara kama kwa mfano idara ya vijana na umaki kuendelea kuwa tegemezi wakati makanisa yamejaa vijana na akina mama. Huko nyuma tuliimba nyimbo nyingi za kuwawezesha wanawake. Kwa kuwa sasa tunaamini tumeshawawezesha vya kutosha na mnaweza, na hata rais wetu ni mama. Huu sasa ni wakati wenu akina mama kuwezesha makanisa na jamii zetu. Wanawake oye! Vijana kwa upande wao ni tegemeo kubwa kwa jamii, taifa na kanisa. Vijana wanapaswa kuwa na wabadili michezo au game changers. Mimi ni mpenzi wa mpira na timu yetu hata ikibakia dakika moja tukimuingiza mchezaji wetu, nitamtaja hapa, hata dakika moja tunashinda. Huyu mchezaji anaitwa Rashford. Wale wapenzi wa Manchester wanakumbuka hiyo swali. Yule ni game changer. Akiingia anabadilisha mchezo. Ndivyo tunataka vijana tuwaone hivi. Vijana, jamii na kanisa kwa kweli vinawawazia au vinawatazamia sana. Lakini mambo sivyo yalivyo. Vijana wengi wamejikita kwenye mitandao tu na kutengeneza taswira tofauti na matarajio ya jamii. Hakuna sababu ya vijana kutumia mitandao muda mwingi kulumbana na kutukanana kwenye mitandao kama ya Facebook, sijui mnaita Instagram, sijui na mengineyo na makundi mbalimbali. Mimi niwaombe vijana, tugeuze mitandao hiyo kuwa fursa ya maendeleo. Kwa nini tusitumie mitandao hiyo kuhabarishana na kufundishana mambo ya Mungu na habari za mbinguni? Ni lazima vijana tujiulize ni kiasi gani na kwa namna gani tunanufaika na hiyo mitandao. Lazima tujiulize. Lazima tujiulize vijana wote. Lazima tujiulize kama vijana wa Kikristo, hayo mnayoyaandika kwenye hiyo mitandao inawabarikije au inawabarikije wengine? Natoa wito kwenu watu wa Mungu kumheshimu Mungu na kuheshimiana. Nawasihi wazazi, tudumishe malezi mema kwa watoto wetu kuanzia majumbani, Sunday school, mashuleni na vyuoni. Ni vema kila mzazi awajibike kwa malezi ya mtoto kuliko kuwaziachia taasisi fulani fulani tu kuwalelea watoto. Hili sio jambo jema kabisa. Lakini pia natoa wito kwenu wote kushirikiana na serikali katika mpango mzima wa sensa ya maendeleo utakaoanza. Naomba wote tuungane na serikali kwa ajili ya jambo hili. Sensa ni kitu cha muhimu kwa ajili ya maendeleo yetu wote katika nchi na duniani kwa ujumla kabisa. Na napokaribia kumaliza, naomba tu nisisitize sana umuhimu mambo mawili. Kwanza nasisitiza umuhimu wa umoja katika dayosisi yetu. Niwasihi ndugu zangu, basi tuwe na umoja mkubwa kama ambavyo watangulizi wetu wametuachia. Lakini mwisho nisisitize juu ya elimu kwa wachungaji. Natoa wito kwa wachungaji wetu kujiendeleza kielimu. Kwa kuwa wachungaji wengi wa dayosisi hii ni vijana, inatupasa kujiendeleza kielimu. Muda si mrefu tutatoa maelekezo katika swala hili la elimu. Katika hili pia, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaiomba serikali yako kupitia Tume ya Vyuo Vikuu TCU basi iweze kutambua vyuo vyetu vya dini au vya theolojia. Wenzetu huko hawatambui, na kwa hiyo tunapotaka kuendeleza wachungaji wetu tunapata shida sana namna ya kuwaendeleza. Na mwisho kabisa, nikihitimisha hotuba yangu, nikushukuru tena Mheshimiwa Makamu wa Rais na kwa wageni wote waalikwa kwa kujali na kusikiliza.